Socialization agent katika jamii zetu zilikuwa takriban ni tatu peke yake. Takriban. Socialization agent manake ndizo yani viwanda vinavyomtengeneza mtoto. Ilikuwa ni familia, yani kwa ujumla, sio baba na mama tu, familia iliyokamilika, shangazi, mjomba, babu, ile communal parenting, eh?
Naam.
Alafu msikiti kwamba wazazi, mababu wakichukua watoto wao kupeleka msikitini, so the mosque was a socialization agent, na shule na madrasa, hizi vitu vitatu.
Okay.
Eh? Lakini sasa kumekuwa na expansion ya socialization agent.
Okay.
Baada ya hizi tatu, yani msikiti, familia na madrasa ama na skuli, sasa kuna na television. Kuna screen hiyo. Hiyo ni socializing agent sasa. Sasa kuna na social media, kuna internet sasa.
Mwanzo hiyo social media ndo subhanallah.
Sawa sawa. Saizi tuko katika urban setups. Zamani wewe ukikulia ilikuwa ni ile Waislamu Waislamu tu. Si ndio? Waswahili Waswahili tu. Lakini sasa we are now in a global setup. Katika estate kuna Mswahili, kuna Muhindi, kuna Mjaluo, kuna Mkikuyu, kuna nani, kuna sandwich ya makabila, si ndio?
Tumechanganyikana.
Sasa huyu mtoto haathiriki tena na familia yake peke yake, ama na msikiti ama na madrasa, anaathirika na mambo mengine mingi sana, ambayo ukiatia katika mizani haya mengine, kwa mfano kama social media, inakuwa na nguvu zaidi hata ile kauli ya mzazi.
Mengi.
Okay? Zamani ilikuwa madrasa na skuli ilikuwa ni localized, kwamba itakuwa ni wale watoto wa mtaani tu na mtoto wa mtaani tu, lakini hivi sasa unakuwa hata skuli kuna watoto tofauti tofauti, kabila tofauti, dini tofauti.
Tofauti.
Sasa huyu wako hata kama mfanye bidii sana kule nyumbani, akija huko anapata peer influence, anaona wengine.
Kweli.
Labda wewe umeweka sheria zako nyumbani, hamna simu, hamna television, hamna PlayStation, whatever, video games hamna, umeweka ratiba maalum, lakini jirani yako hajaweka hiyo ratiba. Sawa sawa, anayo yeye.
Anayo yeye.
Sasa wewe ukija huku kazini unamwacha mtoto wako nyumbani.
Nyumbani.
Sasa mtoto anatembelea rafiki yake jirani, huko kwa jirani kila kitu kinafanyika, hamna mipaka kabisa, hamna mipaka kabisa.
Anacheka.
Na pengine hata si jirani, pengine dadako mwenyewe ama kakako mwenyewe, yeye ameamua nyumbani kwake hakuna mipaka, wewe kwako mipaka.
Kuna mipaka.
Lakini sasa mtoto naye akienda kule anaona huku kumbe watu wako na raha, mamangu ananidhulumu.